Maisha yetu yamejawa sintofahamu kubwa sana. Ndiyo maana mtu anaweza akakuita we chizi, ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini huyu kijana kaniita michizi? Je, sina akili? Unaweza ukafika mbali zaidi na kuwaza kwa sababu hauna pesa ndio maana umeitwa chizi. Katika kila jambo ambalo unaambiwa, fanya tafiti, tafakari, jua kwa nini imekuwa hivyo. Moja kati ya historia kubwa sana ambayo imekuwapo duniani ni kuhusiana na Farao. Wengi wanaita Firauni. Sasa ni kwa nini huyu jamaa amekuwa ni maarufu sana? Firauni ni nani? Farao ni nani? Sasa leo wacha tufungue kurasa na kwenda kufahamu huyu Firauni ama Farao ni nani na maajabu yake ya maiti yake kutokuoza. Ilikuwaje? Alikuwa ni nani huko nchini Misri? Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala zetu nzuri kila siku, tafadhali bonyeza chini ya video hii sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Karibu sana. Moja kati ya historia kubwa sana iliyofanya huyu Firauni kuwa maarufu sana duniani ni maajabu ya maiti yake kutokuoza. Sasa leo mimi kama mimi nimeamua kufanya uamuzi wa kuandika makala hii baada ya hivi karibuni kuwa na maada juu ya mfalme wa Misri ya kale ambaye ndiye Farao aliyefahamika kwa jina la Ramirez wa pili. Katika mada hiyo iliyojipambanua sana katika mfumo wa maswali na majibu, nilikutana na maswali mengi sana ambayo maswali hayo yenye utata mkubwa katika dhana za kidini na katika dhana za imani ya Kiislamu, bila kusahau Kristo na Kiyahudi. Mivutano ilikuwa ni mipana sana juu ya mada hiyo. Nikaona ni vyema kueleza hilo kwa upana, hasa katika mtizamo wa kihistoria. Ndiyo, katika kila kitu ambacho nakifahamu chenye asili ya historia lazima kinakuwa kinahusishwa imani za kidini, imani za kufikirika na imani ambazo zipo zimejengeka katika masikio na macho ya binadamu. Sasa hivyo nimeweza kuona angalau kwa uchache wake tu tuweze kufahamu nadharia hii ya wanakale juu ya dhana yao ambayo kimsingi hupishana na mafundisho ya kiimani. Lakini ni vyema pia tukajifunza mnayemwita Firauni, yaani yule kiongozi wa Misri ya kale aliyeweza kuishi zama moja na Musa anayetajwa katika Biblia na Kurani takatifu. Alikuwa ni mtu wa asili ya Afrika. Sawa, kuna wengine wanaweza kabisha, lakini kuna wale ambao ni wafuatiliaji vizuri sana katika vitabu vya kihistoria watasema yes, alikuwa ni mweusi t. Jina lake aliitwa Mkuu Ramirez wa pili, yani Great Ramirez, ambao huko wa Misri wao walimuita hivyo na wengine wakafika mbali zaidi wakamuita Sese. Nimekuwa nikiona habari mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali duniani kuwa mwili wa Ramirez wa pili huwa ukizikwa unarudi juu kesho yake. Jambo hili limekuwa likipingwa vikali sana na wanasayansi na wanahistoria wa mambo ya kale ya huko nchini Misri. Kimsingi, wanakale wamekuwa wakidai kuwa jambo hilo ni propaganda tu na uvumi na ni jambo lisilo na ukweli wowote ule. Sasa mmoja wa wasomi ambaye pia ni profesa anayefahamika kama Maurice amekuwa akielezea mara kadhaa juu ya upembuzi wa usanifu juu ya maisha ya mafarao hao wa nchini Misri, juu ya historia zao na jinsi walivyoweza kuhifadhiwa kwa teknolojia za kale. Labda sasa tuweze kurejea na turudi kwenye mada yetu ya leo juu ya Great Ramirez wa pili, kuwa alizikwaje. Kimsingi huyu farao mwanzo alizikwa kwenye kaburi lililopewa jina la KV7 katika bonde la wafalme, lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani alivyokuwa ameweza kuvishwa, makuhani walihamisha mwili wake kutoka eneo hilo na kuupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhapi. Miaka mingi baadaye waliuhamisha tena mwili wake kwenye kaburi la kuhani mkuu Pinujem wa pili. Sasa yote hii ni kwa sababu ya kumbukumbu katika yale mambo yote ambayo yalikuwa yakitokea huko nchini Misri, lakini pia kutokana na matetemeko yaliyoweza kulikumba jiji maarufu sana nchini Misri linalofahamika kama Giza. Ilikuwa ni miaka kati ya miaka 1000 AD hadi miaka 1500 Anno Domini huko. Vitu vingi viliweza kupotea huku baadhi ya masanamu mengi yakiweza kuharibiwa vibaya na matetemeko hayo na baadhi ya makaburi kuweza kuvurugika, kuharibiwa sana. Sasa bila kusahau majumba na makumbusho mengine yakaweza kupotea kabisa, huku mwili wa Great Ramirez wa pili nao ukaweza kupotea katika tetemeko hilo. Sasa hapa ndiyo mkanganyiko ulipoweza kuanzia. Mwanzoni mwa miaka 1800 mwili huu uliweza kupatikana tena pembezoni kidogo mwa bahari ya Red Sea. Hapa sasa Profesa Maurice anadai kuwa Ramirez wa pili hakufa kwenye gharika la Musa kama watu wanavyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee sana, zaidi ya miaka 80 huko, kwa maradhi ya kawaida. Pia si mwili wa Rameses wa pili tu uliopo kwenye makumbusho ya Misri pale mjini Cairo, ni miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi ya watu walioweza kuishi kwenye Egypt ya kale. Sasa historia yake kwa ufupi, Rameses wa pili au kwa jina lingine anayefahamika kama Sese, alikuwa ni mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme. Alikuja kuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu kuwahi kuwepo nchini Misri. Ndiyo yeye aliyeweza kuifanya Misri kuwa dola kuu na serikali kuu yenye nguvu, yani the world super omnipotence, yani dola yenye nguvu sana kipindi hicho. Sasa katika dunia ya zama hizo, katika miaka 1266 kabla ya Kristo, Rameses wa pili aliweza kupewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20 tu, na akaweza kuongoza kati ya mwaka 1279 kabla ya Kristo hadi alipoweza kufariki miaka 67 baadaye mwaka 1213 baada ya Yesu Kristo, ambapo aliweza kufariki kwa maradhi ya mishipa na ini ambayo aliweza kumsumbua kwa muda mrefu na kupelekea umauti wake. Aliweza kuiongoza Misri kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Mbali na vita ya Rameses wa pili, anakumbukwa katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu yanayofahamika kama Ramesseum pamoja na Abu Simbel, ambapo kwa kumbukumbu nyingi muhimu zilizomo katika mahekalu haya kama sanamu, zana za kale, michoro na maandishi zinamfanya Rameses kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa nchini Misri au Misri ya kale, ambapo jeshi la Rameses lilisaidia kuweza kulinda mipaka ya nchi ya Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi katika Mediterranean. Pia aliweza kufanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuweza kuwatandika ama kuwapiga. Zamani bana, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutawala sana, wakitumia nguvu ya amani, ukishindwa wanaingia kabatini, wanachukua mtutu, basi tujaribishane, kama wewe damu yako inatoka damu nyeusi, sisi wenzako damu zetu ni nyekundu, ama hatutaki utani. Mnapigana, atakayeshinda anakuwa ana uwezo wa kumiliki kitu ambacho mlikuwa mnapigania. Sio sasa hivi amani imetawala, watu wanaomba vurugu, nyinyi vijana hamjui vurugu ikoje, mtakufa nyie kasi simizi kukanyagwa na tembo. Sasa katika historia ya Rameses aliweza kushindwa vita moja tu ambayo ilikuwa ni vita kubwa, vita inayokumbukwa sana, vita isiyosahaulika, ni ile iliyofanyika huko Syria ambayo ilifanyika mwaka 1274 before Christ dhidi ya Wahiti ambao walitwangana vilivyo. Ilikuwa ni vita kubwa iliyotumia zana za kisasa zaidi kipindi hicho katika historia ya vita za kale zilizowahi kutokea. Sasa Rameses alifanya makosa kwa kugawa vikosi vyake kiubaya zaidi, kitu kilichoweza kupelekea moja kati ya kikosi chake kuweza kufyekwa kikosi kizima. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Rameses ikampasa arudi nyuma, sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya vifaa vyake ndivyo vilivyoweza kumgharimu. Ndiyo, kama unafuatilia historia, kama wewe ni mpenzi wa vitabu vya dini, kama hata kidogo dini imekukaa, utakuwa unamsikia sikia huyu Firauni. Sasa moja kati ya dhana iliyoweza kuzushwa juu ya kifo chake ndo hiyo ambayo ina utata miaka nenda rudi. Dhana iliyoweza kuzushwa juu ya kifo chake, kwa mujibu wa Profesa Maurice, vitabu kadhaa vya dini kama vile Biblia na Quran takatifu vimekuwa vikizungumzia kwamba kifo chake katika hali ya kushangaza sana. Wao hudai kuwa Rameses au Sese alifia kwenye maji wakati akiwafukuza Waisraeli. Lakini Wamisri wa kale wao wamepinga kabisa madai hayo na kudai kwamba Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu kabisa kabisa. Moja ya ushahidi ni wa mwili wake ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyo alifariki akiwa mzee kabisa, kwa mujibu wa tafiti ambazo ziliweza kufanywa na wanasayansi wa mambo ya kale ulioweza kuongozwa na Profesa Maurice. Lakini pia jambo jingine la kujiuliza ni kuwa wakina Musa wakati wakimkimbia Rameses wa pili na kuwa wameshafanikiwa kuvuka bahari, huku nyuma waliwezaje kumwona Rameses katikati ya kikosi cha askari wa Misri akifa maji? Hayo ni mambo yanayowatatiza wengi zaidi duniani, na huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba eti mwili wa Rameses huwa hautaki kuzikwa bana.
Ni moja kati ya taswira ambayo ipo katika sura ya dunia, na maswali mengi sana yamekuwa yakijengeka. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu Firauni, huyu Farao, kwa nini hataki kuzikwa? Sawa, haya ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwapo katika historia, yameweza kuandikwa katika vitabu mbalimbali, ambayo mimi na wewe leo kwa ufupi tu tumejaribu kuweza kuangalia na kujua kitu gani ambacho kipo nyuma ya siri iliyopo huko Misri na huyu Farao ama Uncle Sese. Huyu ndio Great Rameses wa pili au Sese, mmoja wa mafarao muhimu zaidi Egypt, ambayo ilikuwa inafahamika kama Egypt ya kale, sio Egypt ya leo hii. Na leo katika historia ulikuwa na mimi rafiki yako ambaye kwa siku nzima najitahidi sana kuweza kukujuza na kukupa historia nzuri ambazo kwa kiasi chako utafurahi na kufahamu mambo mengi ambayo ulikuwa haujawahi kuyafahamu. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala zetu nzuri kila siku. Tafadhali ungana nami kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy. Hii inaitwa Real Time TV.